Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video mpya pamoja na vipindi vyetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itayotokea kulia kwako. Asante sana.
Cheki shanga ziko nje zile.
Naweza kusema ni state of mind. Pale unapoona kiuno cha kike, shanga zimeonekana kidogo, kile kimuhemuhe na ashki unayopata na mawazo yako nako yapeleka. Shanga ni kivutio cha asili kwenye mapenzi, hususan kitandani. Lakini si kila mmoja wetu ni mpenzi wa shanga ama anajua kuzitumia vema na akaburudika. Shanga hazivaliwi tu kama kuvaa. Kuna rangi, kuna idadi. Mara nyingi huwezi kukuta binti kavaa shanga nyeupe. Shanga kwa uchache huvaliwa 3 na kwa wengi 32.
Kwa mimi mke wangu anafaa kuvaa shanga.
Si kila kiuno cha mwanamke kinafaa kuvishwa shanga. Ni lazima kiuno kibebe umbo la kike. Hapo ndio shanga zitaleta maana, na hasa zikipata fundo kuzichezea kama Ibrah Thedon. Na si kila mpenzi ni mpenzi wa shanga. Kwa hiyo shanga hazivaliwi kama fashion.
Ina maana mi mpenzi wangu anafaa kuvaa shanga?
Na si kila mpenzi ni mpenzi wa shanga. Kwa hiyo shanga hazivaliwi kama fashion, kama tunavyoona mabinti wengi siku hizi wakiwa na ushanga mmoja wa gold, shaba ama madini mengine. Mwanamke mtundu na mwizi wa mahaba anajua vema kuzivilinga chini ya kiuno cha mwanaume na mwanaume akachanganyikiwa. Matumizi ya shanga ni sanaa aina yake kabisa, ni ufundi, ni utundu. Dada zangu, usivae ushanga au shanga kama hujui matumizi yake, utatia aibu. Na wewe kama hujui jinsi ya kucheza nazo, ziache kama zilivyo kaka. Utajikuta umezikata zote na kupewa adhabu ya kuziokota na kuunga zote. Kitu kingine na ni muhimu kabisa kwenye shanga ni usafi. Mwanamke mchafu daima havai shanga, zitamnukia azidi kuonekana waovyo. Ukiingia na geto utasema kafapanya.
Panya tena?
Fanya tena.
Ya Tanga wacheni wajuzi wake, asije kwambia anataka kunku ukajua ni nyama ya kuku. Vipi jamani, naruhusiwa kuondoka?
Ah, ngoja kwanza.
Ngoja bwana, ngoja kwanza, subiri.
Subiri bwana.
Rudi kwanza, hebu njoo, njoo.
Hebu njoo kwanza ndugu yangu, njoo. Ah.
Mnasemaje? Mtanicheki WhatsApp. Follow me on Facebook Ibrah Thedon, Instagram Ibrah Thedon and WhatsApp number 0652 355 325. Ibra the Don, the Don.
Mapenzi Mubashara.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itayotokea kulia kwako.